Katika familia, hili ndilo fundisho la maana kuliko hata hayo mafundisho mengine. Mawasiliano, jinsi mnavyowasiliana pale nyumbani, mke na mume. Unaposoma kitabu cha Genesis ama Mwanzo 2:24, Mwanzo 2:24 inasema ya kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Oo, lakini
Kwa hivyo mwanaume atatoka kwao, kwa nyumba yao, kwa mamake na kwa babake, na ataweza kuenda aweze kupatana na mke wake ama mkewe, na waweze kuwa kitu kimoja. Sasa hao watu wanafananishwa na mti ama a tree. Wakati mti uko na mizizi, uko na shina, uko na matawi na uko na matunda.
Unaona? Unaona lesi?
Sasa tunaona communication ni kati ya ama mawasiliano. Ukiangalia mti, mizizi ndio inaenda inachukua maji na chakula yote. Sasa ikishachukua maji inaleta, ndio sasa ina supply kwa mti.
Lesi. Hiyo nyumba yako ni maskete.
Sasa unaona mti iwezi kauka. Mawasiliano nao
Niko nayo.
yanahitaji mambo mawili.
Iko hapo kwa plot.
Yanahitaji kuzungumza.
Mwaka twendeni.
Kuna yule ambaye anazungumza na kuna yule ambaye anasikiliza ama anasikia vile huyo mwingine anazungumza.
Pesa hakuna huko chini. Huko chini.
Na hao watu lazima wazungumze, huyo akizungumza na huyo mwingine anasikiza, waweze kuelewana. Kwa hivyo inahitaji hao watu waweze kuelewana katika nyumba, familia iweze kuelewana.
Manu.
Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuona ni mambo yapi ama ni mambo gani ambayo mzee kama anaona bibi yake ama mke wake ako juu, yeye anafaa kurudi chini ili mazungumzo yaweze kuwa na manufaa. Sababu hao watu wawili kwa nyumba, mke na mume, wote wakiinuka juu, huyu anaongea sauti ya juu na huyu mwingine anaongea sauti ya juu, hao watu wawili hawataweza kupatana. Vita itakuwa hapa na hii familia itaweza kuvunjika, kama ndoa itaweza kuvunjika. Kwa hivyo lazima mmoja akuwe juu. Kwanza huyu anazungumza, kama mzee amekuja nyumbani, anazungumza, anasema ya kwamba nimechoka. Wakati anapoendelea kusema nimechoka, mke wake anafaa amkaribishe, amwambie karibu, karibu chai ndio hii, ama karibu kiti ndio hii. Lakini sasa akisema nimechoka, na mke wake anamwambia umechoka, hata sisi tumechoka. Naona hao watu wawili sasa vita itakuwa hapo, labda sasa maafa itatokea sababu ya hao watu hawajazungumza vizuri. Kwa hivyo tukiona sasa hii familia ni kama mti. Kwa hivyo hii mizizi ama roots, wakati inapochukua maji inaleta hii maji Inakuja kwa shina hapa katikati, ndio mke na mume wako hapa katikati katika shina. Inaenda kwa matawi ambaye ni watoto, na baadaye ni fruits ama matunda. Majirani wanaweza kuona hii familia inatoa matunda gani, ama hii familia inakaa aje? Hii familia iko na uelewano, iko na amani, sababu ya pale chini ambapo mizizi inaelewana na imechukua maji, mazungumzo na yule ambaye anasikiza, wanaelewana. Kwa hivyo kama familia inahitaji hekima. Vile mlisikia wimbo ambao dada alikuwa anaimba hapa, ulikuwa unasema familia inahitaji hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe hii familia. Kwa hivyo inahitaji hekima ya hali ya juu, sababu kitabu cha Romans ama Warumi 7:2 kinasema ya kwamba kwa maana mwanamke aliyeolewa amefungwa na sheria kwa mumewe hadi wakati mumewe yu hai. Kwa wakati mumewe yu hai. Kwa hivyo kama mwanamke ama hii familia imefunganishwa pamoja, mnahitaji hekima ya hali ya juu ndio utengano isiweze kukua ama divorce. Sababu mkidivorce ama muweze kutengana, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni mapenzi ya yule muovu ambaye ni shetani. Kwa hivyo tunapoendelea kujifunza hii familia vile inafaa kukaa, sasa hao watu wawili wanapoelewana pale nyumbani, hata watoto wanaangalia, wanaona kweli mama na baba wanaelewana. Sasa hata watoto wakitaka kuanza tabia nyingine ambayo sio ya kimbingu, ama ile tabia mbaya mbaya ambayo asifurahishi, wanaona, wanaibika, wanaona ya kwamba wazazi wetu hawako hivi, sababu wanaelewana, sababu mazungumzo ama mzungumzaji yule ambaye anazungumza na yule ambaye anasikiza wanaelewana.